Injili sio uchekeshaji, Injili sio urembo, Injili sio uhamasishaji, Injili sio maigizo, Injili sio ujasiriamali wala sio biashara. Nguvu ya Injili ipo katika kuhubiri. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam na limesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena tuendeleze masomo yetu na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani, na leo tunakwenda kutazama nguvu ya Injili. Nguvu ya Injili haipo katika uchekeshaji. Nguvu ya Injili haipo katika uhamasishaji, haiko katika mambo ya uchumi na biashara au siasa. Nguvu ya Injili ipo katika kuhubiri. Kama unapaka makeup unapoenda kuhubiri ili wenye dhambi waamini Kristo kwa kuona kwamba kwa Yesu nako kuna warembo, haupo sahihi kabisa. Au unavaa suruali ya kubana vizuri na minisketi ili wenye dhambi waamini kwa kuona kwamba kwa Yesu nako unaweza kuvaa hivyo, dada, pia upo sawa kabisa. Au unasuka dread, unavaa heleni, unavaa cheni mikononi, shingoni mpaka kwenye kiuno, au umechora tatuu mwili mzima ili wenye dhambi waamini Kristo kwa kuona kwamba kwa Yesu kuna wahuni, haupo sahihi brother. Au umenunua Lamborghini au private jet, unapiga nayo picha kila mahali na kuposti ili watu waione, na umejenga mansion kubwa ufukweni, na umefungua kiwanda cha kutengeneza juisi, na huo ndio ushuhuda wa mahubiri yako ili wenye dhambi waamini Kristo kwa kuona kwamba kwa Yesu nako matajiri wako tele. Ndugu, haupo sahihi kabisa. Au umepata mwanamke mrembo au mwanamume tajiri, na kwa muonekano wenu mnaonekana ndio ndoa yenu ina furaha na amani. Kwa hiyo mnapiga picha kila mahali huku mkiwa mnafanya kila kitu kinachoonyesha ndoa yenu ina furaha na amani. Mnaposti kwenye mitandao ya kijamii ili wenye dhambi waamini Kristo kwa kuona kwamba kumbe kwa Yesu nako unaweza ukawa mwanamke mrembo au ukaolewa na mwanaume tajiri na mkawa na amani na furaha tele. Mpendwa, bado hauko sahihi. Ukifanya hayo yote, fanya kwa sababu unapenda, sio kwa sababu unataka watu wamwamini Kristo kwa mambo hayo. Warumi sura ya 1 mstari wa 16. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Nguvu ya kuwa kwenye Injili ipo katika kuhubiri. Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 5. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu kwa kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu mashahidi wenu kwa ajili ya Yesu. Hilo neno hatujihubiri limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani keruso, lenye maana ya kutangaza kwa uwazi jambo lililokwisha kufanyika, to proclaim openly something which has been done. Anayehubiri anatafsiri au anatafsiriwa kama mtangazaji au mpiga mbiu. Tunatangaza nini? Tunamtangaza Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 5. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Filipo akawahubiri Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 9 20 22. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba ni yeye mwana wa Mungu, na wote waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewaharibu waliolitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi walio Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Sauli mara tu ya kuamini tunaona anatangaza Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 hadi 42. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya watu walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyu Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu.
Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Petro amekutana na nyumba ya Kornelio, anamtangaza Kristo. Lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakasema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Wana wa Skewa wapunga pepo hawa wanafanya rejea kwa mapepo kuhusu Yesu yule anayetangazwa na Paulo. Wakorinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 23. Basi sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuuzi. Au nini maana ya kumhubiri Kristo? Tunatangaza nini kuhusu Kristo? Luka sura ya 24 mstari wa 47. Na kama mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Mataifa yote watahubiriwa toba, habari ya toba na ondoleo la dhambi. Mataifa yote watatangaziwa habari ya toba na ondoleo la dhambi vilivyopatikana kupitia yeye. Angalia mistari kabla ya huo. Luka sura 24 mstari wa 44 hadi 46. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimie yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Matokeo ya Kristo kuteswa na kufufuka siku ya tatu ni ili mataifa yote watangaziwe toba na ondoleo la dhambi. Neno ondoleo ni neno la Kiyunani aphesis lenye maana ya ukombozi. Kwa hiyo ili mataifa wahubiriwe ukombozi au uhuru kutoka kwenye dhambi, kumtangaza Kristo ni kutangaza ondoleo la dhambi litokanalo na mateso na kufufuka kwake. Kumbuka tumesema kuhubiri ni kutangaza jambo lililofanyika tayari. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mmeokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye alimtokea Yakobo, tena na mitume wote. Na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilikuwa kwangu, ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo, na ndivyo mlivyoamini. Habari inayotangazwa ni ondoleo la dhambi litokanalo na Kristo kufa, kuzikwa na kufufuka. Huku ndiko kumhubiri Kristo, sio jinsi alivyokufanya ushinde ubunge, au alivyokufungulia milango ya kifedha, au alivyokufanya upate kazi, au ulivyofanikisha mashamba yako ya mpunga kule Mbarali, au shamba lako la mparachichi kule Njombe, au alivyokuwezesha kununua kiwanja kule Mbutu au Kimbiji Beach na kadhalika. No, huko sio kuhubiri Kristo, ni kujihubiri wewe mwenyewe. Kujihubiri mwenyewe hakuwezi kumwokoa mtu yeyote. Wokovu upo katika kumhubiri Kristo. Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 9. Lakini yanenaje? Lile neno lililo karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Amen. Naamini umebarikiwa.
Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na imesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam.